Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 29.
Vipi mzee? Mbona kama unanitisha? Asubuhi yote hii upo nyumbani kwangu. Uzima upo lakini hapa.
Uzima upo mwingi sana kaka. Siasa si uadui. Tena nimekuja hapa na habari njema sana.
Lakini nimeshtuka sana ujue. Kwa sababu nyinyi ni watu wa vidole viwili. Hamuaminiki kabisa yani. Nikasema labda mnataka kuanzia maandamano hapa hapa nyumbani kwangu.
Hapana, hapana kabisa. Mimi bwana nimekuja na jambo moja tu hapa kwako.
Sawa. Basi karibu ndani tuzungumzie ndani mkuu wangu.
Waliongozana na kuingia ndani.
Karibu bwana. Lete maneno sasa.
Mwenyekiti wa chama tawala alimkaribisha pale mwenyekiti wa chama cha upinzani.
Bwana ni hivi. Nimetafakari sana siasa za nchi hii na kwa kasi ya rais wetu wa sasa anayetoka kwenye chama chenu. Lakini pia unafahamu namna chama chetu jinsi mwenyekiti wetu anavyokiendesha kibabe bila hata vikao. Na ana miaka 22 sasa. Bado ni mwenyekiti tu.
Walitazamana usoni pale, na mara hii alionekana kusitasita kidogo kisha kuendelea kuongea huku akitafuta maneno ya kusema.
Nakusikiliza. Endelea kuzungumza tu bwana.
Kwa hivyo bwana, hayo yote matatu yamenifanya niwe na shauku sana ya kuungana na Mheshimiwa Rais katika kuijenga nchi hii. Sasa naomba nijiunge na nyinyi kisiasa huku mlipo na nirudishe kadi yangu ya chama kwenu.
Mwenyekiti wa chama tawala kwanza alikaa kimya na kisha kumuuliza tena.
Bwana we, unasema kweli au na lingine zaidi ya hili?
Alionekana kutoamini kinachoendelea mbele ya mboni za macho yake. Na kisha kabla hata kujibiwa alibwatuka kwa furaha pale.
Ni kweli. Safi sana. Chama tawala oye! Kidumu chama tawala.
Basi zilikuwa ni shangwe za aina yake kumpokea mtu ambaye alikuwa siku zote anawakosesha usingizi katika siasa za kipagamo, hasa kutokana na uwezo wake na ushawishi wake kwa vijana na wananchi wote kiujumla.
Hayo ndio maneno sasa. Karibu sana ise. Huu ni sisi wenzako huku. Huu ni wenzako wanavyokuja huku kaka. Hiki ni chama dume na ndio chama kilichoasisiwa na baba wa taifa hili. Sasa ni lini hasa ungependekeza tukio hili lifanyike?
Mimi nafikiri tukifanya hata sasa hivi itakuwa ni jambo jema sana. Unajua, kwa nafasi yangu mimi ni mtu mkubwa sana katika siasa za nchi hii, eh? Hivyo naomba uitishe mkutano na waandishi wa habari ili niweze kulifanya tukio hili liwe kubwa zaidi.
Sasa kwa leo naona itakuwa ni ngumu sana. Ugumu wake unatokana na ukweli kwamba sisi katika chama kuna utaratibu maalum. Kwa hiyo hili suala lako lazima liamuliwe na vikao. Hivyo Tisha mimi kikao cha utendaji cha dharura na kulieleza jambo lako hili. Nina imani wataafiki tu. Hakuna chama kilichokuwa tayari kumkosa mtu kama wewe bwana.
Sawa. Basi tufanye haraka haraka tumalize. Na kama ni kesho, jitahidi basi iwe asubuhi.
Wewe usiwe na hofu yoyote bwana. Hili jambo litaweza kutusaidia sana na sisi. Si unafahamu mbunge wetu wa hapa amekutwa na kashfa ya wizi na kuhusika na mauaji ambayo yanatokea katika msitu wa Sao Hill. Sasa hili la uhamisho wako linaweza kutusaidia kidogo kuweza kuhamisha mjadala.
Mwenyekiti wa chama cha upinzani. Jibu lile lilimtonesha kidogo moyo wake, lakini alijikaza kisiasa na kuendelea.
Ni kweli kabisa. Itasaidia sana hii.
Au umeiona fursa hiyo ya kukamatwa kwake na sasa unataka kugombea ubunge huku kwetu sisi mzee, au?
Alichombeza pale kidogo na kuzidi kumuumiza mwenzie. Mwenyekiti wa chama cha upinzani huku akianza kupatwa na mashaka kidogo.
Kama mbunge wa huku wa chama hiki hiki amekamatwa, sasa mimi nitawezaje kusameheka kwa kuhamia huko?
Alikuwa mpole ghafla kiasi cha kumshtua mwenyeji wake.
Mheshimiwa, mbona umelegea sana vipi? Kuna shida yoyote? Au unatafakari maisha ya kuishi baada ya kuhamia huku? Huku maisha ni mazuri tu mkuu, usijali kabisa.
Basi walipanga kesho asubuhi waitishe mkutano na waandishi wa habari na kutangaza kuhusu kuhama kwa mwenyekiti wa chama cha upinzani mkoa wa Kipagamo. Taarifa zinasambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu jambo hili, hasa baada ya katibu mwenezi taifa wa chama tawala kutangaza kwamba wanatarajia kumpokea kigogo kutoka chama cha upinzani kesho na atazungumza na vyombo vya habari. Watu wengi walianza kutabiri atakuwa ni mwenyekiti wa chama cha upinzani mkoa wa Kipagamo mara baada ya kuonekana nyumbani kwa mwenyekiti wa chama tawala. Lakini pia picha zilizozagaa zikiwaonesha wawili hao wakiwa pamoja, ili hali hawajawahi kutokea na inafahamika wazi walivyo chui na paka. Upande mwingine wa kina Norin wanaendelea na harakati za kulikamata kundi zima la watu wote wanaohusika na matukio yale yaliyokuwa yakitokea kule Kipagamo. Halidi aliwaambia kina Sesi, Norin na Kasasa kuwa mtu mwingine muhimu katika matukio yale ni mwenyekiti wa chama cha upinzani.
Ha? Kweli? Makubwa. Lakini pia nitaka kusema ujue, kuna sura sioni mbona katika wale watu wanne waliokamatwa sasa. Mwenyekiti wa chama cha upinzani Kipagamo.
Ndo huyo huyo. Yeye pia ni mmoja kati ya bosi wanne wa kundi hili. Lakini pia si kuna taarifa za chini chini kwamba kesho anajiunga na chama tawala. Inasemekana pia atakabidhiwa kadi hiyo mbele ya makamu mwenyekiti wa chama bara. Vipi sasa? Tunaweza kumkamata?
Wewe Kasasa vipi? Mhalifu anakamatwa popote pale. Hata kama ingelikuwa ni mwenyekiti wa chama ambaye ni rais wa nchi hii, anampa kadi, tungeweza kumkamata tu.
We, una jeuri kweli kumkamata mtu mbele ya rais?
Jeuri sina, lakini utaratibu kumkamata upo. Basi sawa jamani, acheni ubishi wenu bwana. Hebu tuongeeni mambo ya msingi hapa. Vipi kuhusu kesho sasa? Tunaenda kumkamata kwenye huo mkutano wake na waandishi wa habari au inakuwaje?
Kama ilivyosema taarifa kwamba ni yeye anahamia chama tawala. Lakini ni za chini chini hizi taarifa hazikuthibitishwa bado. Sasa tuamue sisi, je, tuzifanyie kazi taarifa za mitaani au tuvisubiri vyombo vya habari?
Yaani bado tu hamjajifunza kitu.
Nataka kuniambia bado mnaviamini sana vyombo vya habari, si ndio? Ikiwa hata mkuu wa vyanzo hivyo tayari yupo ndani kwa uchafu. Halafu msitaki ionekane hamfahamu umuhimu wa hizo taarifa ambazo mnazita za mtaani. Ni mara ngapi unadhani tumefanikiwa kwa hizo hizo taarifa za mitaani?
Basi sawa mama, umeshinda. Kesho saa 3 twendeni kwenye huo mkutano wake na waandishi wa habari.
Kama atakuwa sio yeye anayehamia huko, si tunarudi tu. Kuna shida gani kwani?
Na mimi naamini kabisa sio yeye. Chama tawala hakiwezi kabisa kupokea mtu mchafu kama huyu. Na kama atakuwa yeye, sitomwamini mwanasiasa hata mmoja katika maisha yangu.
Unasema nini wewe Kasasa? Siasa yenyewe ni mchezo mchafu. Unatakaje sasa wanaocheza wewe ni wasafi? Alafu usisahau kwamba hazijapita hata siku mbili tu, mwanasiasa mwingine ni wewe ambao ulimpiga Tanganyika jeki kwa tuhuma kama za huyu. Sasa kama mbunge kaweza, huyu ni nani ashindwe?
Du. Halo. Ila hiyo ni kweli. Basi kesho mapema sana tuwahini.
Basi siku ya pili ilifika na mkutano wa waandishi wa habari ukaanza. Mwenyekiti wa chama tawala alianza kuzungumza pale.
Ndugu waandishi wa habari na wanachama wa chama chetu, kama taarifa rasmi ya chama ilivyotangazia jana. Okay, kama sawa kidogo. Yeah, nashukuru sana. Nashukuru sana. Okay. Yeah, asante. Ndio. Kama taarifa rasmi ya chama ilivyotangazia jana ya kwamba leo tutakuwa na mkutano wa kumpokea kigogo mmoja wa upinzani. Sasa kwa kuwa tupo na viongozi wa chama kutoka makao makuu hapa, itifaki inanikataza mimi kuwa mzungumzaji mkuu. Naomba nimkaribishe katibu mwenezi wa chama chetu taifa ili aweze kumkaribisha makamu mwenyekiti wa chama bara ambaye atamkabidhi kadi kigogo huyo. Mheshimiwa katibu mwenezi, karibu sana.
Katibu mwenezi wa chama tawala alinyanyuka na kuanza kusogelea jukwaa la kuzungumzia kwa madoido kabisa. Huyu bwana anafahamika sana kwa uwezo wake wa kujenga hoja. Katika kipindi chake cha mwaka mmoja aliyoteuliwa kuwa katibu mwenezi, kundi kubwa sana la wanasiasa na viongozi wa vyama mbalimbali vya upinzani wamehama kutoka kwenye vyama vyao na kuhamia chama tawala. Ingawa amekosolewa sana kuhusu siasa za aina hii, lakini anaonekana kupenda mno kuhamahama kwa watu kutoka upinzani na kuhamia chama chake. Analikaribia pale jukwaa la kuzungumza na mara kukifikia kipaza sauti na kukishika mkononi na kuanza kuzungumza. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na mwandishi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Mbaijuka.